Hii inaonyesha kama vile wajumbe wanachinja mapema. Ni hatari kweli kweli. Konde Boy alikuwa anawazungusha hapa mabeki wa timu hii ya Namungo. Unamkuta mpira pale John BOCCO anaweka ndani ya kamba. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Jesse John. Lazima tukubali kwamba kuna wachezaji wakiitwa professional player ana vitu vyote amekamilika. Konde Boy huwezi kujua anacheza nafasi gani, maka anatoka kulia anatoka kushoto, lakini lazima adrive mipira anavyotaka yeye. Yeye ni quick fast step player, akiwa anacheza ni multi purpose player, tunaita
Kwanza Konde Boy, Konde Boy anakwenda kule. Mwalimu hatari.
Hatari sana. Kuna vitu vinaitwa complex motor skills. Sasa huyu Konde Boy ni hatari, ana operate na miguu yote miwili, ndio maana amekuwa ni shida sana kumkaba. Ni rafiki mno wa mipira ya kwanza, lakini ni mwepesi. Ili goli limefungwa kutokana na ujanja na uwezo mzuri wa BOCCO kukaa kwenye nafasi, wanasetiana mipira. Ili goli naweza kusema ni ya Konde Boy kwa sababu ndo katengeneza pasi ya mwisho ndani ya goal area, na BOCCO ikamkuta ule mpira kuja kama kima cha kuku hivi, akanod side striking head, akamdondoshea bwana mdogo Konde. Konde kabisa tena.
Mwalimu tamu tamu.
Atal, give and go. 1-2, nipe nikupe, ndani ya penalty box, pasi fupi fupi, mita 1.25, 1.5, mita 2, kima cha juu. Kwako Jesse John.
Wakati mwalimu Kashasha anaelezea ile bao, Simba walikuwa wanazidi kucheza karata zao kwa uzuri, walikuwa wanatakata. Ushamwona mchezaji wa bao anavyotoa vile vikete kwenye vishima anavyovitupia kwa mbombo zile, anashika kete kama saba hivi, alafu zote anazidondosha kwenye vyumba saba. Ndivyo anavyofanya Simba hapa.